Habari za leo community ya Pi Network Tanzania. Ni matumaini yangu mnaendelea vizuri. Majina yangu naitwa Mr. Doto Matondo na nipo mbele yako kuweza kukuelezea kuhusiana na mitazamo ambayo imekuwa ikibua maswali mengi na hisia kubwa kwa jamii. Na mimi ndio nitakuwa mwalimu wako. Karibu sana katika meza ya majadiliano, namna gani tunaweza tukajielimisha na hata matazamio katika mkakati wa ufanikishaji wa Pi Network. Cha kwanza, community ya Pi Network Tanzania, nilikuwa naomba tuwe watulivu sana. Tuwe watulivu kwa maana kwamba tupunguze pressure. Kuna watu wengi pressure ziko juu juu, wakiwaza open mainnet tarehe 31 inatokea na hawajapata KYC. Umeona? Lakini kuna watu wengine wakiwaza tarehe 31 open mainnet inatokea hawajahamishiwa pale. Na kuna watu wengine wanawaza tarehe 31 imesogea mwezi wa 12 wakiamini ndiyo siku sahihi ya uzinduzi wa mradi wa Pi. Na kuna watu wengine wanatamani kushirikisha watu wao wa karibu kwenye mfumo, lakini wanawaza kwa mujibu wa mitazamo ya tarehe 31 inayoendelea kwamba ndio uzinduzi wa Open Network. Tumejiandaaje? Nilichotaka ni wasii wa Tanzania na wasio wa Tanzania, kitu pekee cha kuzingatia ni kuweza kumaini Pi kwa wakati, lakini kumwomba Mwenyezi Mungu sana atupe moyo wa subira. Uvumilivu ni kitu cha msingi, lakini subira inahitajika kwenye mikakati yako yote ya maisha, kwa sababu unaweza ukasubiri muda mrefu, lakini subira dakika moja ikakushinda. Kwa sababu gani? Umeona kama vile hujathaminiwa. Ndugu zangu, Pi Network ama community ya Pi Network Tanzania, na kusudia kusema kwamba Pi Network ni sarafu ya mkakati. Ni sarafu ya mkakati kwa sababu ina mambo mengi ambayo kama community unatakiwa yashiriki. Ina mambo mengi kama kwa timu wanatakiwa wayashiriki na wayatimize. Kinafanyika kitu gani kwa wakati na yapi ambayo yamefanikiwa na yapi ambayo hayajafanikiwa. Kuhusiana na roadmap iliyotoka mwaka 2022, mwaka 2023, mwaka 2024, mwaka 2024 mwezi wa 6. Hizi roadmap mbili au tatu au nne ukizisoma vizuri ukarudi kwenye white paper unagundua Pi sio kitu ambacho kitaingia kwa hisia, kwa mihemko, kwa kuonyesha tuna uhitaji, kwamba sisi sasa hitaji letu ni Pi iingie sokoni. Muda huo tunajua hata kama ingeingia kuna watu wengi wasingenufaika nayo, kuna watu wengi wangepoteza Pi, kuna watu wengi wangeumizwa. Ni kwa sababu hakuna uelewa kwenye jamii, hakuna uelewa. Na ninaomba hata tunaofundisha kuhusiana na open mainnet, tunaofundisha hili tuliweke kuwa fumbo la Pi kwa timu, na hata viongozi tuliopewa dhamana kuratibu misingi ya GCV, kwa sababu ina misingi kama ifuatavyo: ina misingi ya elimu, ina misingi ya utekelezaji na ina misingi ya uratibu na mafanikisho, yani ufanikishaji, kwa maana GCV country education, ekolojia, kwa maana ecology, pamoja na ngazi zote za chini za mikoa. Lengo kuu hasa ili jamii yetu isididimie, isione kama vile ni maigizo. Tusimame katika ukweli, tuongee ukweli. Mimi Ni mwalimu wa sarafu ya Pi muda mrefu sana. Nilijitoa kufundisha kwa jinsi uelewa wangu ulipokuwa umefikia, kwamba ni mkubwa, nimejitosheleza, naweza kufundisha kwa sababu najua vyanzo vya habari vinapatikana wapi, najua nifanye nini. Kwa hiyo kupitia hizi harakati tunazozifanya viongozi mbalimbali, tuendelee kufanya kazi na tutiane moyo, tuhamasishane, ni kwa sababu tunajua kila ambacho tunakipambania. Sasa tusije tukatoka kwenye lile lengo la kujua, twende kwenye lengo ambalo hukufahamu, hukujua, tukajikuta tunafundisha vitu ambavyo havipo na kuaminisha kitu ambacho hakipo, kisipotokea. Kwa sababu kuna mifumo mingi sana ya habari, kuna mifumo ya AI kwa maana artificial intelligence, kubadilisha sauti. Watu wanaweza kaedit sauti ya Nicholas, watu wanaweza katengeneza taarifa, lakini kama tunajua vyanzo vya habari, basi itakuwa ni kinga kwetu juu ya jamii yetu na itatuendelea kutuamini. Leo Tanzania tupo tuna mine Pi. Sidhani kama tumefika hata 100,000, lakini Watanzania wako zaidi ya milioni 60. Harakati tulizozifanya zimeweza kufanikisha at least naamini Tanzania tuko zaidi ya 20,000. Tuko zaidi ya 20,000. Kwa hiyo ninachotaka niwaambie jambo moja kuhusiana na mitazamo ambayo muda wote inasumbua akili, inasumbua hata sisi wenyewe vipato vyetu imeshaanza kuasili. Kuna watu wengi mpaka wanaacha kazi mpaka inazinduliwa mwezi wa 12. Kuna watu wengine wanafunga biashara zao, kuna watu wengine wanadaiwa, kuna watu wengine wana ada za shule, kuna watu wengine wana matumizi, kuna watu wengine wanatamani kufanya maendeleo, wanatarajia mwezi wa 12 tarehe 31 iweze kuzinduliwa. Tumejipangaje? Nini ambacho tumeamua? Leo nataka nikwambie ndugu community ya Pi Network Tanzania, sarafu ya Pi ni sarafu ya mkakati ambayo inahitaji mikakati mingi sana mpaka iende ikafanikiwe. Ukiachilia na yale ambayo tayari tumeshaambiwa milioni 10 migration, KYC milioni 15, ndo watakuwa wamepewa wale nafasi ya kuwa wazinduzi wa kwanza. Baadaye watarudi kwa hawa wengine baada ya kuonekana mfumo umepokelewa duniani, kwa maana kama mfumo wa biashara na malipo ya huduma duniani. Na serikali nyingi kati ya hao milioni 10 ndo zinatakiwa kuanza kujitathmini na wale pionea wa mwanzo milioni 10. Na huku Nicholas akisimama kwenye blockchain na pamoja na timu yake yote wakiendelea kuangalia nini ambacho kimepungua, nini ambacho kimefanikiwa na kipi kina tatizo, ndipo watakuja kufungua open mainnet kwa upana zaidi. Lakini tukumbuke Pi Core Team waliwahi kuzungumza kabla ya open network au open mainnet kutakuwepo na juma mbili. Juma mbili kati ya mambo ambayo core team waliwahi kuzungumza, juma mbili na grace period, kwamba kabla ya uzinduzi kwanza zitakuwepo juma mbili kwa ajili ya matangazo ya Pi inaenda kuzinduliwa, juma mbili. Lakini baada ya uzinduzi watu waliotelekeza akaunti zao zitaenda, watapewa muda wa kuanza kurekebisha au kufufua akaunti zao, ni miezi 6, 6 months. Lakini katika hicho kipindi cha grace period kimeondolewa, badala ya kuzinduliwa mradi ndio ipelekwe sokoni, kimeondolewa, kimeletwa katika usawa wa kwamba wafanye sasa hivi, na wale watakao kaidi akaunti zao zitaenda kuwa frozen, kwa maana zitakuwa hazitambuliki kwenye mfumo wa Pi, zitakuwa ni akaunti bandia. Kwa hiyo mimi na wewe tujiulize sana, mentality ya tarehe 31 inatupeleka wapi kama hatutengenezi moto au jiko la kwenda kujiunguza wenyewe? Mimi naomba jambo moja, kama kwa timu waliwahi kutuahidi 2024 ni sehemu Au ni nafasi ya kuzindua Pi. Lakini wakatuahidi 2024 25 kwamba hatutowahi kufika mwezi wa 6 tarehe 28 kabla ya kuzindua mradi wa Pi au bila kutumia mradi wa Pi. Mi naomba, kwa sababu mikakati iko wazi, majukumu yetu tunayajua vizuri. Tunashukuru sana Pioneer nchi nzima kwa sehemu ilivyojitoa. Tunashukuru sana viongozi mbalimbali, pongezi kwenu ndugu zangu, mmefanya kazi kubwa sana, Mwenyezi Mungu awalipe. Lakini pia katika majukumu yetu tumeweka sehemu ya mikusanyiko ndio tuyatimize. Mtu mmoja mmoja hatuwezi kutimiza. Wenzetu huko Russia, ukifuatilia Indonesia, mpaka Japani, watu wanafanya mmoja mmoja pia, kwamba tunaweza tukaorganize, mimi nauza kiberiti, nauza simu bana, uko wapi? Hem, njoo nichangie kiberiti kwa Pi. Yaani ni sehemu ya kujifunza, jichukulie kama sehemu ya activity. Jifunze kwanza, maarifa ndio msingi. Tukubali tukatai, hii mifumo inaendelea kuboresha, inaendelea kubadilika, inaendelea kupanuka, na hutoona hata siku moja umefanikiwa bila kujifunza kwenye jambo lolote. Lazima uwekeze nguvu ya elimu, ndivyo kwa timu wanavyotutaka. Nguvu ya pili, lazima tutafute wafanya biashara wanaojitosheleza na tujenge application zisizopungua 100. Hii ni condition ambayo kwa timu wametueleza, application zisizopungua 100. Je, tumeshatimiza? Lakini ukiingia kwenye ramani ya Map of Pi, tunawafanya biashara wachache mno kwa dunia jinsi ilivyo. Dunia ina watu karibia bilioni 9. Lakini kwenye mradi wa Pi tuko watu milioni 60 na tukirudi nyuma, watu ambao wamepass KYC wako nusu, hata milioni 50 sidhani kama wamefika, hata 30 sidhani kama wamefika. Na watu waliopokea KYC ni wengi, lakini hawajafanya. Na watu waliohamishiwa Pi ni wachache, lakini nyingi zimelokiwa. Hebu tukae tutafakari vizuri majukumu ambayo tunayo, tuwasaidieni watu wafanye KYC, tutangulize Mwenyezi Mungu mbele katika mambo yetu yote, tuwasaidie watu ambao wanatuzunguka, ambao unajua fulani alifungua akaunti mwaka fulani au miezi kadhaa iliyopita, jaribu kumfuatilia, mwambie afanye KYC. Lakini pia hata wafanyabiashara kuingiza pioneer wapya ni jambo la msingi sana. Unapomtembelea mfanyabiashara, unaminvite katika blockchain ya Pi aingize taarifa zake kwa ajili ya uchimbaji au ukusanyaji wa hizo token. Baadaye yeye ndio mnufaika, kwa sababu atapewa kipaumbele cha kutangaza biashara yake na hata kupokea malipo kwa Pi endapo akishaielewa na kuiamini, kwa sababu tumefanya juhudi kubwa sana ya uelimishaji na tunashukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imetuunga mkono hata sisi wenyewe bila kujua. Tumefanya vitu vingi sana, lakini hakuna hata mmoja ambaye amepitia changamoto yote. Ila ninachotaka kuambia, mafanikio yoyote, ili tuweze kufanikiwa, tunahitaji kushikamana, kuungana na hata kushirikiana katika mambo yote. Ushirikishwaji ni jambo la msingi. Kuna mambo mengine tunaweza tukafeli kwa sababu huyu ana hili, huyu ana hili, na huyu hataki hili, huyu hataki hili, wala huyu hataki kupokea hili, hataki, anataka hili. Tutafika, lakini tutafika kwa tabu sana, ila tukienda katika misingi ya umoja, ushirikishwaji wa kila pionea, iwe ndani ya grupu, hata kwa njia ya mawasiliano, ili mradi tu unaamini kwamba yule mtu ni pioneer, anastahili kujua katika maeneo yote. Ni vyema sana tutakuwa na timu moja ambayo haitowahi kukata tamaa. Nilishuhudia wimbi kubwa sana mwaka 2022 likishindwa kumaini Pi Network na kujiingiza katika uuzaji wa Pi. Pamoja na kwamba wanajua ukiuza Pi ni kosa, kosa la kufungiwa akaunti miaka 100, lakini watu wameuza.
Pamoja na kwamba wakijua kufanya hivyo kunadidimiza mradi kufanya usifanikiwe mapema, lakini watu walisubutu. Na mwaka 2023 pia imetokea mwezi wa tatu. Ilipofika mwaka 2024 tukapata matumaini makubwa, mwezi wa tatu inazinduliwa, tukaenda mpaka mwezi wa tatu tukapewa vitu gani ambavyo tunaweza tukazingatia kama community ya Pi Network sasa na core team wameamua kuja kutoa elimu namna gani tunaweza kufanikiwa kwenye mafanikio ya Pi Network. Na mimi Mr. Doto Matondo nilikuwa ni mtu mzoefu tayari, nilikuwa napokea zile oda na naanza kuzifanyia kazi na viongozi wengine wa sehemu mbalimbali. Tulikuwa tuna bezi sana katika maeneo yafuatayo: kupata KYC nyingi, lakini kuweza kuhamishiwa Pi, na tukaanza kufanya mikusanyiko, watu wakahamishiwa wengi sana kwa kuonekana tunakizi au tunafuata utaratibu ambao kwa timu wanataka, na akaunti nyingi zikaanza kuwa hai. Mimi pia nilisubiri sana KYC toka mwaka 2020 huko nasubiri KYC. No, migration. Ni KYC nimefanya zamani. Migration, uhamisho wa Pi. Lakini Pi zangu huwezi amini zimehama mwaka 2023, akaunti ya zamani. Kwa tunaweza tukaona kwamba hili ni jambo ambalo lina hasara zake, lina faida zake, lakini ili tuweze kufanikiwa tunahitaji umoja. Viongozi popote pale mlipo, kaunganisheni taifa la Pi kuwa kitu kimoja. Tusiwe chachu ya kuvunja wala kuharibu. Maono ni kitu cha msingi, kwa sababu palipo na shida panaweza pakazaa shida zaidi, na mwisho wa siku tukaumiza watu wengi. Na mimi naunga mkono kiongozi wa GCV Country kwa harakati zake, misimamo yake na hata utekelezaji wake wa majukumu. Leo Tanzania imeenea ma GCV wa mikoa, imeenea ma GCV. Tanzania ina kamati ya maadili, na hii kamati mimi naiombea kwa Mwenyezi Mungu ikasimame imara na ifanye kazi ya kuweza kutusaidia. Kwa hiyo sisi kama Pi Community tunatakiwa tuangalie vitu ambavyo tutafanikiwa kwenye Pi na sio kuhitaji sana mradi uweze kufunguliwa. Unaweza ukafunguliwa pale ambapo tukionekana tumesimama. Na ninawaambia mradi wa Pi unaweza ukatoka kwa makundi. Ili uweze kutumika unaweza ukaachiwa kwa makundi. Kundi la kwanza inaweza ikaachiwa itumike utility bila kwenda kwenye exchange yoyote, iwe benki iwe platform. Kwa sababu watu wengi wamewaza sana kwenda kubadilisha Pi. Nicholas hilo sio kwamba hajui, anajua. Kwa hiyo inaweza ikaenda kwenye utility kwanza, baadaye kisha kuwa sawa, na hiyo itaenda aidha eneo fulani, sio maeneo yote dunia nzima, kwa sababu kuna maeneo ambayo panaonekana hata KYC zinamiminika, ukijisajili tu leo, kesho na KYC. Kwa sababu gani? Hawako kwenye masoko ya black market. Kuna nchi ambazo mpaka sasa hivi zimeshafungiwa, hawachimbi kabisa Pi, wananchi wake wanalalamika, hawachimbi Pi. Lakini leo mtu anakwambia zitafungwaje? We tuma Pi tu. Tuma Pi tatu mimi nikupe kilo moja ya mchele. Tuma nini? Lakini ulishawahi kujiuliza hao wezi kwa nini wanaiba Pi? Na kama so kitu cha thamani, wanapata wapi huo ujasiri wa kuziiba, kujitengenezea laana ambayo haina mwisho? Laana ambayo inaweza ikaathiri kizazi hata shughuli zake za kila siku. Kwa hiyo nataka niwaambie, Pi ni pesa tayari, ila inahitaji mkakati maalum ili iweze kusimama. Kwa timu mwezi wa 12 wanaweza wakaja au wasije, wakaja na mambo ya kutueleza tumaini la mwisho. Kwa hiyo kutokana na maelezo yao tukakutwa wengi tumechoka. Ni nani atakayetusaidia kusimama tena? Mimi naomba niwatie moyo na tuache mitazamo ya kuamini mwezi wa 12 au kuaminisha watu ndo open mainnet. Kwa wale ambao tunafundisha, Tufundishe, tufundishe. Lengo la mfundishaji ni kuweza kutoa elimu, so kukadiria au kutathmini. Swala la kutathmini na kukadiria tuwaachie wanao uratibu mradi. Asilimia kubwa ni Pi Core Team, wanajua kuna mapungufu gani, wanajua mradi umekomaa haujakomaa. Lakini sisi binafsi tunaangalia kwa sababu umemaini una Pi 100, una Pi 20, una Pi 5, ndo mradi umeshakomaa. Kumbe bado. Tuwaze kitajiri. Tajiri yoyote huwa anawekeza kuanzia mwaka mmoja mpaka miaka 15 akiendelea kuifanyia kazi ile jambo. Pi Core Team Juni 28, 2024 walizungumza kitu kimoja ambacho mimi nilifurahi sana. Ndugu community ya Pi Network Tanzania na wasiokuwa Tanzania mnaelewa lugha hii ya Kiswahili. Walizungumza kwamba hatutowahi kusherekea Pi Day 2 ya mwezi wa 6 bila kuanza kutumia mfumo wa Pi, bila kufanikiwa katika mfumo wa Pi. Walieleza hicho kitu. Lakini nimetazama mawazo ya watu wengi na simu nyingi ambazo nimepigiwa, nimeona kitu kimoja: watu wengi imani imerudi mwezi wa 12. Baada ya mwezi wa 12 likatokea ambalo hamjalitarajia. Ni kweli mtasimama, mtaendelea kumaini Pi? Jibu litakuja kwamba wengi mtapunguza kasi ya kuweka bando na kuanza kufuatilia Pi. Lakini Pi ni jukumu letu. Ni kama vile uko nyumbani kwako una familia yako, kila siku unahakikisha wale waoge, wavae, watibiwe. Ndivyo hata kwenye Pi ndio kinachohitajika kufanyika mpaka pale sasa mradi utakapoachiwa kwenda kufanya kazi, na ndo hapo tutaonekana mashujaa tuliosimama imara kwa kuifanikisha iweze kufanikiwa, na sisi ndo tutaitwa mapioneer, waanzilishi. Kundi letu sisi wote ni mapioneer, au wengine sijui wataitwa kina nani. Lakini wizi unaotokea na ulaghai unaotokea kwenye mifumo mbalimbali, aidha Facebook na wapi, kwa matangazo kwamba njoo Pi 100, 300 nanunua, unaiclick ile linki, unaenda, mwisho wa siku unaweka maneno yako 24, wanakupiga huko mbele ya safari. Maana yake ni kwamba Pi ni kitu cha thamani ambacho watu wengi wameshtuka, wanajua sasa hii kumbe tulikuwa tunacheza, lakini kumbe ni asset, ni mali, hii ni fedha. Kulingana na mambo jinsi yalivyosukwa na blockchain ya Pi, Stellar Protocol, mambo ya ICO 2022, Hackathon winner, lakini pia hata jamii kwa maana wafanyabiashara, lakini viwanda, jinsi mambo yanavyozidi kukua ndivyo sasa sisi tunapata furaha, tunajisikia amani kwamba hata kama isipotoka 2024 kwa msisitizo ambao tulipewa condition na tukaendelea kuambiwa kwamba ikitokea tumefanya vizuri ni mwaka wa uzinduzi, tukifanikiwa katika mambo yote. Tunashukuru sasa hivi mambo ni mazuri, tupata serikali ambazo zinaunga mkono harakati hizi. Mfano mzuri serikali ya Marekani, teknolojia nyingi zimeanzishwa nchini Marekani, na walioanzisha hizo teknolojia hawakuwahi kupata nafasi hata ya kuwa magavana wa majimbo, lakini leo wameteuliwa kuwa sekta nyeti. Angalia mmiliki wa Tesla au Starlink au SpaceX au X kwa maana Twitter. Angalia amepata nafasi kubwa sana. Angalia mmiliki wa Tron. Hawa ni watu ambao ni mashuhuri. Angalia pia na Jeff Bezos naye kala shavu. Kwa tunaweza tukaona tu haya mambo jinsi yanavyoenda. Wote hao walioweka katika hizo sekta nyeti wanaenda kulisaidia taifa la Marekani kuingia moja kwa moja katika digital currency ama central bank digital currency.
Ndo muda wake huu umeshafika. Ni lazima tukubaliane na matokeo kwamba hata isipoingia 2024 mwezi wa 12, tuendelee kufanya yale ambayo kwa timu walituomba tuyafanye, kwa kuwasaidia watu wetu, hata kuwashirikisha watu wapya waendelee kuingia, kwa maana dunia ni kubwa, inahitaji information ziende kutembea. Ya maanake tunapoenda kumwambia mtu hii ni Pi na nini, hizo tayari ni taarifa unampelekea. Wewe ndo msambazaji halisi wa taarifa au mradi wa Pi. Unaweza kuikuza na kuiongezea thamani kupitia watu na mzunguko wa kawaida. Leo demand and supply ikiwa ndogo bila kuwa yani supplier ikawa ni kubwa au uhitaji ukawa ni mkubwa, supplier ni ndogo. Ni nini hapo kinatokea? Mradi si unafeli. Kwamba wasambazaji wanakuwa ni wachache, alafu pionea ni wengi, yani wahudumiwa ni wengi, mradi utashindwa kusimama huu. Kwa lazima tufanye kazi ya ziada katika Map of Pi. Sisi wenyewe pionea, kama tuna biashara, wewe jisajili hapo tu, wewe nenda kajisajili. Pi ikisha toka utafanya tu huduma, kwa sababu itakuonyesha kabisa wewe utachukua bidhaa kwa Doto, utachukua bidhaa kwa nani, kwa Pi, utamuuzia yule kwa Pi, utapata mahitaji yako yote unayohitaji kwa Pi. Shida iko wapi? Jisajili pale, maisha yaendelee. Unga mkono harakati za GCV, unga mkono harakati za Pi Network kwa kuwasaidia watu ambao wanatakiwa kukamilisha au vigezo ambavyo watu wamekwama hawajajua wafanye nini. Na huo ndo ubinadamu na ndiyo mapenzi ya Mungu, kuweza kusaidizana, kuinuana na hata kushauriana. Basi mimi nakushukuru sana ndugu community ya Pi Network Tanzania. Nimezungumza haya kwa uchungu kwa sababu mitazamo yetu inawaza tarehe 31 na kusema isipozinduliwa kuna watu tunaweza tukapata maradhi, kuna watu tunaweza tukapita sehemu mbalimbali sana bila hata kujua kwa nini tunapita, tukapitia vipindi vigumu, kwa sababu kuna watu kipindi cha nyuma watu waliacha kazi kwa sababu Pi wanaamini inazinduliwa, wakaacha kazi. Lakini shughuli za kila siku zinazokuingizia kipato endelea kuzifanya, enda kafanya, fanya kazi, thamini mchango wako kwenye majukumu yako ya kila siku, thamini harakati za Pi, unganisha kuwa kitu kimoja, kwamba utashiriki huku kwenye mambo yako ya msingi kwa ajili ya kuibeba familia yako, na utashiriki huku upande wa pili kwa ajili ya kuinua mradi. Ndugu zangu community ya Pi Network Tanzania, leo Bitcoin ina miaka 14 toka izinduliwe. Toka izinduliwe ina miaka 14. Nachotaka niwaambie, Bitcoin leo tunazungumzia iko dola 100,000 na zaidi ya milioni 200. Haikufika milioni 200 au haikufika 100,000 bila kuwa na mikakati, japokuwa yenyewe ni sarafu ambayo imebezi sana kwenye masoko ya exchange, ikashindwa kwenda kwenye matumizi ya maisha ya mwanadamu ya kila siku. Kama isingekuwa ni kweli, ingewezaje kupata hiyo thamani? Kwa hiyo hata huko kwenye Pi tunakoenda tutajikuta Pi ina thamani, alafu tuliipuuza, tunazo chache, au wengine zimefungwa kwa kufanya masoko mabaya, au wengine kwa kujilaumu, hawajui maneno 24, hawajui password zao. Hivyo inaweza ikatugharimu sana hata afya zetu wenyewe, uwezo wetu wa akili wa kufikiria tukakosa. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana community ya Pi Network Tanzania kwa haya machache ambayo nimeyazungumza. Kila mmoja naombeni kawasaidie, na wengi tuendelee kujifunza na hata kushiriki katika majukwaa mbalimbali. Asanteni sana, karibu DM Online TV. Endelea kuungana nami kwa kusubscribe, kulike, hata kucomment ili nijue mawazo yako na niweze kutoa majibu. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.